Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema tujifunze mambo mengi mazuri makubwa ya furaha, ya amani ambayo ataweza kutusaidia. Leo tuna topic inasema hivi: kwa nini waliochaguliwa au walioteuliwa na Mungu wanapata majanga mengi? Kwa nini inapotokea wengi waliochaguliwa, wengi walioitwa, wengi wanaotumiwa na Mungu, asilimia kubwa wamepitia majanga, asilimia kubwa wanapitia majanga, na asilimia kubwa wanakuwa na vita kubwa duniani? Ulishawahi kujiuliza hilo jambo? Sasa leo nataka nikupe jibu ambalo litakusaidia, litakuongoza ili usije ukazidi kupoteza muda. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuumba na alikutenga na nikakutakasa na nikakufanya nabii wa mataifa. Lakini pia Mungu mwenyewe anasemaje? Kwamba Mungu wale awapendao huwarudi. Lakini pia akasemaje? Ajaribuapo mtu asije akasema Mungu amemjaribu, kwa sababu Mungu hawezi akajaribiwa na uovu, wala hawezi akamjaribu mtu, bali tunajaribiwa kwa tamaa zetu, kwa kudanganywa na kuvutwa. Sasa nataka nikwambie ni nini kinaendelea sasa. Mungu kama ajaribu, ni nini kinaendelea? Cha kwanza ni majaribio. Kwa hiyo Mungu hamjaribu mwanadamu, bali anampa majaribio ili akiyashinda ambariki. Mungu hakupi jaribu. Tofautisha testi na temptation. Shetani anatempt, anashawishi, lakini Yesu Kristo anakupa jaribio. Hebu angalia, Ibrahimu anaenda kumchinja mtoto wake. Lile ilikuwa ni jaribio la Mungu kupima imani yake na uaminifu wake kwa Mungu. Sasa tunapojaribiwa, ina maana tunaletewa vitu au tabia chafu zisizompendeza Mungu. Kwa mfano, tabia za zinaa, mawazo machafu, tabia chafu, hisia chafu. Hayo yote ni majaribu ya shetani au vivutio vinavyotumiwa na shetani ili kuangusha na kuwanasa wengi. Sasa unachotakiwa ni kushinda, yawe ni majaribu, yawe ni majaribio, ili uweze kuongezeka kwenye ulimwengu wa roho na kuweza kumshinda shetani kirahisi na kuweza kufupisha muda wako wa kuandaliwa na kutengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini kitu cha pili, jua Mungu anahitaji asafishe dunia ndani yako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema dunia inapita na tamaa zake, lakini atafutaye kufanya mapenzi ya Mungu atadumu milele. Lakini pia Mungu anatufundisha na kutuambia kwamba tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu, bali vyatokana na dunia. Sasa tunapokuwa watu wa dunia au tulipokuwa watu wa dunia, tuliendekeza sanamu, tuliendekeza zinaa, tuliendekeza mawazo machafu, tulikuwa watu wenye uchungu, wasiosamehe, wasio na upendo, watu wa kujiona hatufai, wa kujidhalilisha, wasio na misimamo na wasio na maana na kina ndoto duniani. Sasa tunapompokea Kristo, ya maana anasafisha njia, anasafisha uwanda wetu na tunatuchonga sisi miili yetu ili iwe ni miili inayoendana na utakatifu wa Yesu Kristo. Ndio maana unashangaa unapitia changamoto ni nini? Ili kila aina ya element za giza ziondoke. Tunachotakiwa kujua ni kwamba Yesu alisema yafaa nini mtu aupate ulimwengu mzima na iangamize nafsi yake. Kwa hiyo akasema ni bora uingie mbinguni ukiwa chongo au kigutu, lakini uone ufalme. Hapa alikuwa na maana gani? Usikubali hali yoyote ya mwili au maisha yako kukukosesha ufalme. Kwa ndio maana muda mwingine unapitia hayo majanga ili uweze kujirudi na kunyenyekea na kuwa humble na ukamtafute Mungu. Lakini cha tatu ni kutoamini haraka. Hebu angalia, wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri wanaenda nchi ya Kanaani. Safari ya siku 3 ambayo ni miaka 3 kwa Mungu, waliweza kwenda miaka 40 kwa sababu ya kutoamini kwao, kwa sababu ya kunungunika, kwa sababu ya kutoamini nguvu ya Mungu iliyowatoa Misri kwa mkono wa nguvu. Sasa wewe unachotakiwa, Mungu anapokuwa amekuita, pambana kuelewa maono, pambana kuelewa ndoto, pambana kujua Mungu anasema nini juu yako, pambana kuelewa Ni mpango gani au ni kusudi gani Mungu ameliweka ndani yako ili usije ukachelewa kuamini na ukapitia majaribu mengi. Kumbuka, kadri tunavyokimbia katika kasi yetu ya kumwamini Mungu, ndo kadri na mateso yetu na majanga yetu yanafupishwa na tunakuwa watu wenye matokeo makubwa ya haraka na ya kawaida. Amini, ya haraka na mazuri sana. Lakini kitu cha nne ni kuchelewa kugundua kusudi. Unapochelewa kugundua kusudi, na maana utapitia machangamoto mengi, ili baadaye ukae umtafute Mungu ili akujulishe kusudi la maisha yako. Lakini kitu cha tano ni kuishi nje ya mapenzi ya Mungu. Wetu wengi hatujui mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yetu. Ndio maana tunaishi maisha sisi tunayoyawaza au kwa akili zetu wenyewe. Sasa usipokuwa unajua Mungu anapenda nini, na maana kila wakati utakuwa ni mhanga, kwani utafanya vitu visivyompendeza, kwa hiyo hautopata baraka. Ndio maana unashangaa mambo yanakuwa hayaendi, na unaweza ujiulize kwa nini, lakini kwa sababu unaishi nje ya kusudi la maisha yako, au unaishi nje ya kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita ambacho kinaweza kisababishe mtu mwingine ambaye amechaguliwa na Mungu apitie majanga makubwa na mateso ni maisha ya dhambi. Tunapokuwa tumechaguliwa na shetani hajatulia, atatuendekezea tabia chafu, tabia za zinaa, wengine ushoga, wengine ulawiti, wengine usaganaji, wengine punyeto, wengine kutosamehe, wengine kuona uchungu, wengine wivu, wengine kujilinganisha. Hizo zote ni ajenda za shetani kutaka kukutenga na uwepo wa Mungu ili Mungu asikutumie. Sasa wengi tunapokuwa tumeendekeza hizo tabia, na maana Mungu anakaa mbali na kutuacha, shetani anatunyosha. Sasa hiyo yote inatakiwa ujirudi wewe mapema, uelewe ni nini kinaendelea, utafakari njia yako na hatima yako, alafu rudi kwenye magoti, umwambie Yesu nisamehe, Roho Mtakatifu nisamehe, Baba yangu nisamehe, maana mimi ni mkiwa na mteswa na ni mwenye dhambi. Naomba unifanye kiumbe kipya na unifanye mmoja wa watumishi wako. Kwa hiyo ukimwomba rehema kwa kumaanisha, na maana atakurudi na kukusaidia na kukutoa kwenye mahangaiko haraka. Ndio maana ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Lakini pia Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Bwana haukupunguka usikiokoe na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa lazima tujue, tukumbuke na tufikiri na tuamini kwamba dhambi mshahara wake ni mauti. Mamilioni ya watu wengi hawajui leo majanga wanaopitia, changamoto wanaozipitia, kumbe kuna dhambi ambayo haijaungamwa, labda walizini, labda walifanya mambo machafu, labda walitamani, lakini hawajapata muda wa kukaa mbele za Mungu na kumwambia Mungu tumekosa, tunaomba utusamehe. Unapokuwa ni mwepesi wa kuomba rehema kwa Mungu, Mungu atakufanya rafiki yake kama jinsi alivyomfanya Daudi. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni nguvu za unachongwa na kutengwa. Saba ni kuchongwa na kutengwa. Saba ni kuchongwa na kutengwa. Watu wengi hatujui, lakini tukisoma Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kuumba na alikujua, kabla ya kuumba na alikutenga na nikakutakasa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukutumia atakutenga muda mwingine na watu watakuchukia, au watu utakuwa mbali nao. Atakutenga labda na biashara zako, unashangaa zinaanza kuharibika. Atakutenga na familia yako, labda kama unakuta familia yako ndo umeibeba zaidi ya Mungu, au mke wako umembeba, au mume wako umembeba zaidi ya Mungu, au watoto wako. Kwa hiyo jifunze moyo wako kumwachia Mungu tu, alafu nafsi yako unaweza umpende mtu mwingine kama nafsi yako. Sasa nafsi lazima tujue inajumlisha haya mambo, inajumlisha akili, hisia na maamuzi, kwamba umpende mtu kama nafsi kwa kutumia akili, kwa kutumia maamuzi, lakini pia kwa hisia. Lakini kwa Mungu mpende kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote, roho yako yote, nafsi yako yote na mwili wako wote. Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo wengi tunapokuwa tunatengenezwa, ina maana tunaweza kupitia hayo yote ili tufike level tumwamini Mungu pekee, kwamba pasipo yeye hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa kwenye maisha yetu. Lakini mwisho wa mwisho ni kujazwa nguvu za kiroho na kupanda daraja kwenye ulimwengu wa roho. Watu wengi hatujui, lakini tunapolishinda tatizo Tunapolishinda jaribio au tunaposhinda kishawishi chochote, ina maana tunaweza kupanda zaidi na zaidi kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana utaweza kufuatilia kuna watumishi wa level tofauti tofauti, hata kama bila kujali umri. Ndio maana unaweza ushangae, maana mtumishi fulani bado umri wake ni mdogo, lakini ana nguvu kubwa. Kwa hiyo muda mwingine amepitia kwenye majaribu mapema, au muda mwingine amekuwa ni mtu wa kujiweka kwa Mungu mapema sana. Kwa hiyo akajitenga na kitu chochote ambacho kinaweza kimshushe na kimpotezee nguvu ya kiroho. Mamilioni ya watu wengi, wa dada wa kaka, wangetamani kuwa watu wakuu nyota, lakini dhambi, zinaa, mambo machafu, takataka zote za dunia bado zinawatawala. Nataka nikuulize, unataka kuwa nyota? Unataka kuwa bilionea? Unataka kuwa mtumishi mkubwa? Unataka kuwa kiongozi mkubwa? Unataka kuwa nani duniani ili utimize ile hali ya Mungu amesema tumekuja kutawala? Sasa usipokuwa ni mtu wa kutawala hapa duniani kwenye karama, kwenye vipawa au kwenye mazingira fulani, basi utakuwa ni mtu wa kawaida na utadharaulika. Maisha ni safari ambayo inahitaji tujue mahesabu ya kiroho ili tusitembee kama vipofu ambao hawana mwelekeo au kama kondoo waliokosa au waliopoteza mchungaji. Sasa nataka nikukumbushe, usiache kunitafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, lakini pia usiache kunitafuta ili Mungu akuguse, tuweze kukuombea, uweze kufunguliwa, giza lianguke, uchawi uanguke, ushirikina uanguke, mapepo yaanguke, majini yaanguke na chochote kile cha giza kianguke, lakini wewe ustawi, ufanikiwe, uwe nyota, uwe mtu mkuu, na neema ya Mungu iwe juu yako. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi katika jina la Yesu. Amen. Thank you for watching.